Mimi nimekaa kwenye mpira muda mrefu sana, naelewa mpira vizuri sana. Mchezaji mmoja akikosa nidhamu ataanza kupeleka ugonjwa huo kwa wachezaji wengine. Ndio maana Waswahili wanasema kwamba samaki mmoja akioza basi wote wameoza. Naomba Simba waelewe hivyo kwamba timu lazima iwe na discipline. Huyu mchezaji aina gani? Kwamba wakati tumecheza Simba na Yanga, Yanga akafungwa, basi huyu akatolewa nje ili ampishe mchezaji mwingine, yeye akatoka nje kabisa uwanja, anatembea peke yake. Sasa analipwa hela chungu mzima, lazima awe na nidhamu. Na nidhamu na mshahara wake unatokana sio kucheza mpira, vile vile kuonyesha nidhamu. Yeye ni mchezaji professional, anatakiwa awe mfano wa kuigwa na wachezaji wengine. Sasa wachezaji kama hawa wakiwa na vichwa, basi utakuwa na wachezaji wengine wataanza kumwiga. Kwa hiyo naomba tu waelewe kwamba wana Simba labda hawatanielewa, lakini nataka wanielewe. Mimi naangalia uzuri wa Simba, hatutaki mchezaji aliyekosa nidhamu kwenye klabu ya Simba. Asanteni.